Maisha hufanyika, vitu zinazofanyika kwa maisha yako mpaka ukashindwa kama umetumiwa mashetani, ni laana, ni baraka ama ni nini. Lakini kwa vitu zote, kitu cha maana ni kuwa utakapokuwa unatia bidii katika zile vitu unafanya, mambo yatabadilika tu. Unaweza kuwa unapitia mambo makuu, kila mtu anakuona anatamani asikuone tena, lakini naamini ya kuwa ukijiaminia na ufanye bidii zako tu kwa mpango wako, utie bidii kwa yale mambo unafanya, na Mungu ambaye anaona vizuri atakusaidia tu upitie haya mambo mpaka ufike mwisho, bado ubarikiwe na uone baraka ambazo Mungu ameziweka mbele zako. Haya ni majaribu tu ambayo unayapitia. So shida zinazokuja sijakuja kukuua. Watu watakuchukia, majirani watakuchukia, wenye nyumba watakuchukia, lakini haya mambo utapita tu, muda itafika na wewe utatoka ndani tu vizuri ukiwa mzima. Hata utakapokuwa unapita na unatokea, watu watajiuliza kulikuwaje, alishindwa kulipa madeni, tukaona anachotwa, tukaona atanyang'anywa vitu alizonazo, lakini kumekuwaje, kumeendaje, kumefika aje hapa? Kitu ni kujiamini, uamini yale mambo ambayo unayafanya na zile baraka ambazo ulizonazo za kuwa zitasimama na mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Hizo vitu zingine zote ambazo unapitia, marafiki watakuepa. Huu ndio ule wakati utakaokuwa unajua marafiki wa ukweli. Kuna wale watu wako katika maisha yako, lakini wako kwa sababu labda unaweza wasaidia 100 ama 200 ama 300. Lakini utakapokuwa uko kwa mahitaji ambayo yanahitaji pesa mingi, unataka 10,000 pale, 20,000 huku, 15,000 pale, kuna watu ambao watatoka kwa maisha yako. Hao watakuwa wamechungwa tu na Mungu kwa sababu ya zile shida uko nazo. Mtaji utakuja na mambo yatakuwa tu salama. Ni wewe tu jiamini. Amini yale mambo ambayo unayapitia yatapita tu. Utaaibishwa na watu wengi sana. Wale watu ambao wanafikiria wanaweza kukuliko watakuwa wanakusema sana. Kitu cha maana kwako ni umwamini Mungu ya kuwa kwa kila jambo ambalo unalipitia, yale mambo ambayo unayapitia yataisha tu. Kumbuka Ayubu alipitia mambo mengi, alipitia moto sana sana sana. Ikabidi mpaka bibi yake amwambie amtusi Mungu ili afe, kwa sababu amepitia majibu, amepitia mambo ambayo hayangeweza kuvumilika kwa hali ya kawaida. Inaweza kuwa huo ndio moto unapitia. Watu ambao wanasema wanakupenda wanaona ya kuwa wewe hauna umuhimu tena katika maisha yao. Kitu cha maana kwako ni uvumilie hayo mambo, ufike tu mwisho utafanikiwa na vitu zako zitaenda salama. Vumilia na uvumilishe roho yako. Iambie roho yako ivumilie. Ambia maisha yako yatakuwa tu sawa. Amka ukiwa na tumaini kwa kila siku na moyo wa kuvumilia. Kila wakati jua mambo yanaweza kuwa mabaya, lakini usivunjike roho na yakubali yale mambo ambayo unayapitia. Yakubali tu, kwa sababu kunao muda utafika nao utakuwa tu salama. Hizi vitu ni za muda. Hizi vitu ambazo unapitia hazitakaa sana, zitapita tu, zitapita tu. Wale watakuongea, wewe vumilia tu. Hizi vitu zinapita. Hizi ni vitu za kupita. Haya mateso ni ya kupita. Huu kuonekana na mateso ambayo unayapitia ya kuwa hauwezi, hata kazi zinapatikana zikienda, Maisha yako ni kama yako kwa mteremko wa kupoteza, sio mteremko wako, sio mahala pa kupata. Siku moja utapanda, siku moja unaenda kupanda. Ijapokuwa sasa uko katika hali ngumu, lakini kunayo siku utapanda tu polepole. Utapanda, utapanda, naamini utapanda. Hayo mateso ni hayo muda mdogo mdogo uko nayo. Hayo mateso tu, hizo aibu, kuandikiwa ujumbe, kutusiwa, kuambiwa huwezi lipa, kuambiwa mambo ambayo hayafai. Jua kunaye siku utaangalia nyuma useme, Mungu, mbona ni mimi? Vumilia tu, vumilia tu kwa hii muda mdogo ulio nao. Hizi shida, jijue kama mkulima tu. Mkulima anapanda mahindi, anaongoja, anaongoja mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, mpaka wengine ni nane, ndiye anapata mavuno. Vumilia tu, vumilia tu, utafanikiwa, utabarikiwa, na hata wewe utashangaa mwenyewe. Siku njema.